That they make sure that we get the funding, and then we'll make sure that our vulnerable people are all brought on book or on board. Sure, sorry.
Baadhi ya wazee wa vijiji eneo la Nyanza wamependekeza kuwa serikali iwape mishahara badala ya marupurupu kupitia sera mpya inayokusudiwa kubuniwa. Serikali kwa sasa inapokea maoni kuhusu maslahi ya wazee wa vijiji. Wakizungumza mjini Kisumu baada ya kuhudhuria kikao cha maoni, baadhi yao pia wamependekeza serikali kuwaajiri wazee wa vijiji kutumia kigezo cha umri badala ya kiwango cha elimu. Kamishna wa kaunti hiyo Benson Leparmorijo amesema maoni ya wazee hao yatazingatiwa kikamilifu.
I think the concern of the village elders is they have not been given any token since time immemorial. Yet they have been doing very good work. You know, the police cannot work without these village elders, even our chiefs and other officers. Because it's the village elders who live with wananchi. It's them who know everyone, every person. They also do dispute resolution under the alternative justice system, but usually do not receive any kind of payment. So we need to appreciate the good work they do.
Wazee wa kijiji wanafaa kuangaliwa na wanafaa kulipwa katika ile kazi ambao wanafanya.
Sema vile leo tumekuja participation, tumesema kwa hisani. Hakuna haja ya kusema ati huyu asoma afike form 4 ama afike wapi ndio apewe village elder. Hapana, village elder waje apewe kulingana na miaka na wananchi wamchague katika hiyo sub-location zao ama kijiji zao.
Viongozi wa dini kwa ushirikiano na polisi.